Upande wa wanajeshi wa M23 wanatuma mabombe zimeenda kwenye jeshi, wanatuma mabombe mahali FARDC wako. Kumbuka kule kwenye wanatuma mabombe kuna raia population wanakufia huko. FARDC inatuma mabombe mahali population ama M23 wako. Kumbuka hivi vyama, hivi serikali, mapambano yenye iko ni mapambano iko katika maeneo zenye zinazingatiwa na population, na katika maeneo kunazingatiwa population kunabidi wafu wafe, kwa sababu hawezi kuniambia unaweza kutuma bombe wewe, hiyo bombe yako haitakuja mara moja control tu M23, itacontrol tayari population. Bombe yako M23 hauta control bombe yako ipige mara eneo ya Baraka, uniambie hiyo bombe itapiga mahali tu Baraka kwenye kuna jeshi tu, itapiga mahali jeshi, population wako. Hili ndio changamoto, wanajeshi wote inabidi wakuwe na jua tayari, hata wale makamadari wale wa viongozi. Kumbuka wanajeshi wanapiga kupitia mpango inapewa na viongozi wao. Kumbuka upande wa M23 inabidi mkuwe na utaratibu kwenye uwanja wa mapambano. Mukipiga mabunduki zenyu, mukipiga masasi zenyu, mujue tayari ya beaucoup de population la kuna wakaaji wanakaa katika maeneo haya, kwa sababu wale wakaaji mkiwaua kesho mtaongoza wana kina nane? Wanajeshi wa FRDC wazalendo, mukipambana katika maeneo munajua hapa kuna population, musitumie vifaa vingine, kwa sababu hizo vifaa, kumbuka hizo vifaa zinabomoa. Hawezi kuniambia utatuma drone, mabombe hizo, mabunduki kule kubwa kubwa, zitapiga mahali popote, zitasambaza manyumba karibu 10, watu wakufie ndani, unaelewa? Lakini kumbuka ni population wale watakuwa wamekufa, wale ni wanajeshi wa kesho, wale ni wanajeshi wa kesho. Wanajeshi M23, hata kama nyinyi mnaweza kumiliki, kama tuseme mtamiliki Kongo, kama raia population wote mmewaua, population yote mmewamaliza, mtamiliki mjini tu ina raia population itakuwa bure, na hata nyinyi hamwezi kumaliza siku 2 katika eneo, kwa sababu ukiwa ndio maana unajipata mwanajeshi aweze kumiliki kijiji kenya akina raia, kwa sababu hatapata formation. Sasa kama population mnawatesa, FARDC population mnawatesa, jambo litakuwa wapi? Sasa ili ni hatua nyinyi viongozi wa kiserikali, nyinyi majemedari, mko kwenye uwanja mapambano, mko mnajua mpango wenye vita, na kama vita itakuwa, mtafute mahali mnajua tayari M23 wanapita huko, mwende muwatege kwa njia, mpambanie huko. FARDC M23 mukijua tayari FARDC wanatembea eneo fulani, mwende mutege FARDC kwa njia, mpambanie huko, vita zenyu zimalizie kule kule. Cha tena ndani ya Media Goma TV, sehemu pekee utakuwa unapata habari zenye uhakika kupitia habari zetu na kupitia mada zetu ndani ya kipindi chetu. Kumbuka Media Goma TV inapata habari ya asubuhi na habari ya mchana, habari ya jioni na habari ya saa 1, na kupitia Media Bukavu TV inapata habari ya asubuhi na habari ya jioni kwa siku. Tunapisha habari vyetu viwili kwa siku mzima, lakini kupitia Media Goma TV inawatakia habari nyingi zaidi. Kwa sasa tunawakaribisha kwenye kipindi. Kumbuka leo ni tarehe 11, leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Kwa majina ni mwanahabari wenyu Nelson, nikiwa napatikana kwenye vipindi vyote viwili ndani ya Media Goma TV na ndani ya Media Bukavu TV. Katika muda huyu tuna mengi tunakuletea kwenye habari zenye upya. Kumbuka hapa ni sehemu ya pasua, hapa ni sehemu ya kuonesha ukweli. Hapa ni sehemu hakuna taarifa ya kuongea ama tukule rushwa, kwa sababu kuna habari, kuna mamidia zingine zinakula rushwa, lakini Media Goma TV, Media Bukavu TV hatuna haja ya rushwa, kwa sababu hizo fedha hatuhitaji. Tunahitaji mkongomani yote awe na amani, tunahitaji mkongomani wote apate haki yake, hata kama tunapopitia changamoto lenye mgogoro wenye vita katika ndani ya Jamhuri ya Mashariki ya Kongo, lakini haitakike tutajirike kwa jina ama tutajirike kwa damu za wengine, kwa sababu kumbuka tayari ukiwa unakula pesa kwenye jina ya mtu ili auawe, tayari kumbuka wewe hizo fedha hazitakufanyia ili kila mara ndoto utakuwa unaota ule mtu alifariki kwa sababu yako, ama sio? Ndio maana inahitajika wakongomani tuwe na upendo, inahitajika watu wengi wajitambue, kwa sababu nchi la Kongo, wakahaji ya Kongo hatujajitambua, waraia population hatujajitambua. Ndio maana unapata mgogoro wenye vita umeendelea kuwa kali sana. Nimeongea na watu wengi zaidi katika manchi kigeni huko, wakiniuliza, wakiniambia kwa sasa raia ya Kongo na wanajeshi wa Kongo inabidi wawe kitu kimoja, kwa sababu Kongo changamoto inatokea Kongo, na chanjo la vita la Kongo ni nini? Chanjo la vita la Kongo ni vita. Chanjo la vita la Kongo ni kusipokuwa na maelewano. Chanjo la vita la Kongo ni kwa sababu ya kuwa na ukabila. Chanjo ya vita ya Kongo ni kwa sababu ya kusukua na upendo. Na akaniambia kuna watu, hili tuelewe vizuri kwa zaidi. Kupitia hili tunatangaza kila mara, kuna kwambia katika eneo hili kulikuwa vita, katika maeneo hili kunakuwa vita. Vita ya Kongo ilianza na bado haijamalizika, lakini hacha tuzungumze haya kwa sababu ya kufafanua ili jambo linaloonekana katika maeneo ya uwanja wenye mapigano. Ni jambo la kuchukulia hatua, ni jambo la kuelewa, kwa sababu Hata kama jeshi la M23, ili turudi vizuri kwa sasa, kuna ule atazungumza kusema kwa nini anazungumzia chama cha M23, kwa nini anazungumzia chama cha ADF, kwa nini hazungumzie serikali? Kumbuka serikali ni baba, serikali ni baba, serikali ni taifa. Wale wanaotoka katika nyuma hawa ndio inabidi tuzungumzie. Kwa sababu gani? Wale wanaotoka huko wanakuja kwa sababu gani? Na ili jambo tuzungumze kwa sasa zaidi, tunavyozungumza tunasema kama tayari tumegandamizwa na M23. Kuna wengine wanasema tunateseka na jeshi la ADF, na wengine wanasema tunateseka na jeshi la Wazalendo, na kuna watu wengine wanasema tunateseka na jeshi la FRDC. Kumbuka wakaaji hawana parti yoyote. Acha tuambie ukweli, kwa sababu raia population anapokea jambo lote linavyokuja. Mkaaji anapokea yoyote anayofika katika maeneo haya, na mkaaji iko chini ya mamlaka na kiongozi yoyote atakayomiliki maeneo yenye anavyoishi. Na ili kwa sababu ili mjue wakaaji yoyote ukija tu, kwa sababu hauwezi kufurahisha raia population wote, kwa sababu kuna wale tunazungumza nao wanasema M23 ni wabaya, wengine wanasema M23 ni wazuri, na kuna wakaaji wengine wanatueleza FARDC ingilikuwa FARDC, na kuna wengine wanakuambia heri FARDC kwa sababu FARDC ilikuwa natulea. Lakini hata kama walikuwa wanatumia njia lenye uporaji kwa kupiga watu, kuwanyanyasa, kufanya nini, lakini kuna mambo mengine walikuwa hawajafanya. Wanajeshi wa M23 kwa sasa hao nao wanafanya shoot. Kumbuka sheria ya M23 wako na mpango wao katika sheria yao, na sasa wakija kwenye mpango wao wanaikabidhi wakaaji hiyo mpango wao mara moja. Wakaaji, raia yetu ya Kongo, kumbuka tulipenda mavitu tofauti. Kuna kwa sababu hatujai kuchukuliwa hatua za kukamata ili tuangalie hivi vitu kama ni tax, kwa sababu tuliona Uvira mara moja FARDC iliona sasa ianze kulipisha tax kweli, mpaka mara moja tax hili mliona jambo lilivyotokea Uvira, kwa sababu FARDC iliona nao M23 walipandisha tax, acha na sisi tupandishe tax. Lakini FARDC nasahau kama hao ni baba, M23 ni wahasi. Jambazi mahali anapoingia yeye anaweza kupanga chochote, kwa sababu anajua ana guarantee, ana garanti mahali kwenye yupo, kwa sababu anajua ili hatua nimepata occasion omamala nipate jinsi ya kuchukua mali zenye ndapata, hata siku tutaondolewa maeneo nitoke na kitu kidogo. Kumbuka ili njoo kujua wahasi ni kama vile mnavyojua ADF inaua watu, inakamata watu, inapeleka porini, inawaomba fedha na wengine kuchoma biashara yao, kwa sababu yeye aombe chochote, kwa sababu anajua siku itafika serikali ikichukua hatua itawaondoa kwenye mahali wapo, wakimbie mahali wanavyotokea. Ndio ili jambo waelewe watu wakuje kuchambua sasa. Na kitu kingine ni ili niliweleza kuambia kwa sasa vita la Kongo bado lingali linapigana. Kwa sababu gani? Kwa sasa ingilikuwa hili vita la Kongo liko la kumalizika tayari, ingekuwa limeisha kumalizika, lakini kwa sababu hili vita liko na mpango na watu wengi, kwa sababu kusipotambua na wakaaji kusipoelewa ili jambo linavyoendelea, ili jambo linavyotokea katika maeneo haya ni inatoka kwa sababu gani? Kumbuka mwenye ako na funguo na mwenye iko na kufuli la kufunga hili mgogoro ni kiongozi mmoja tu wa jamhuri, ndio anaitwa baba wa nchi, baba wa taifa. Sijui kuna ndio vizuri, baba wa taifa. Hata kama kwa sababu baba wa taifa anayoitwa Felix Tshisekedi Tshilombo, yeye ndio mtetezi wa wanyonge, yeye ndio anabeba watoto wote, kwa sababu Kongo iko yake ndani ya mikono na bendera lake lingali katika juu hapo. Hata kama waasi wa M23 wamezingira maeneo, lakini wanajua kiongozi wa nchi ni umoja tu, ni Rais Felix Tshisekedi. Hata wakiitwa kwenye mikutano, hata kwao wakizungumza hivi, wanasemaga kiongozi, hawajai sema ni jambazi. Tusikilizane vizuri, hawajai kusema ni jambazi na hawezi kusema FARDC ni jambazi. Wanasema ni wezi, FARDC ni wezi wamoja na Felix Tshisekedi, lakini hawawezi kusema ni majambazi kwa sababu hao ndio majambazi. Sijui kama tunaelewana vizuri, ili tuelewe kwenye Kiswahili vizuri. Lakini watu wengine tunaangalia vitu viko compare, hatuangalie vitu vyenyewe viko analyze. Mara moja M23 hata kama jinsi wanaiba na kama jinsi wanavyoiba, mnaona kitu wanavyotenda, wanaendelea kutengeneza maeneo. Kumbuka Kongo, eneo ya Rutshuru ni sehemu ya Kongo, upande wa Goma si ni Kongo, upande wa Sud Kivu hiyo Bukavu ni Goma, kwa sababu wanatengeneza miradi, wametengeneza ma SNL, Wanatengeneza steam, wanatengeneza umeme, wanatengeneza mabarabara, kwa sababu hili barabara wanalotengeneza ni ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hili barabara lijaenda kutengenezwa gisi tunavyojua Rwanda, wanazosema tunajua wanajeshi wanatokea Rwanda, wanajeshi wanatokea Uganda. Hili barabara lijaenda kutengenezwa Uganda, na mahali wanazingatia wanatengeneza hapo, kwa sababu hata kama wanaweza kutolewa ili udongo, hiyo barabara itabaki tu ni ya Kongo. Wanaibia, wanaitengeneza kwenye Kongo, hata kama ndio wanapeleka biashara, wanapeleka katika nchi mahali wanavyotokea, lakini 100% wanaacha ndani ya nchi ya Kongo. Kumbuka katika chama cha M23 yabo kude Kongolela, kuna viongozi wa Kongomani wako hapa, kuna viongozi wa kiserikali wako ndani ya M23, wanaungana nao, walitoka ndani ya serikali ya Kongo kwa sababu ya walisema wanachoka na uongozi, kwa sababu hata tukizungumza hapa magavana ama viongozi, mkiangalia Kongo katika ulimwengu mzima, Kongo ndio nchi lenye katika maeneo haina vituo vya afya. Katika maeneo ya vijiji mkiangalia vituo vya afya ni vingapi? Katikati vijiji vingine barabara ni ngapi zimetengenezwa? Sasa viongozi wa moja walijiteula na serikali wakakuja kuungana na chama cha M23, lakini kwa kuingia kwenye chama cha M23 wengi hawakujua lengo la M23 ni nini, kwa sababu kuna viongozi wanaona vitendo vinatendeka, wanajua, wanasema kwa kweli hili jambo nao hawezi hawalifurahie, na wanajitahidi kwa kuzungumza na vikamanda ama wale wanaopanga mpango hii la chama la M23, wanaonesha kwa kweli, na kama kuna mazingira hili la inahitajika raia population, kwa sababu wakaaji ni tofauti na jeshi, wakaaji ni tofauti na jeshi. Ni hili sisi wakaaji tunachukulia jambo na wengine wanaona kama tumeteseka, lakini jambo linavyoonekana katika upande ama kama M23, kwa sababu M23 si Wanyarwanda wote, M23 ya beaucoup de Congolais wameingia ndani hata kama hawana macheo, kwa sababu wale wakongomani wanaingia ndani ya M23 wakisema warudiane nyuma waanze kupambana. Mliona mara moja kisi M23 walianza kukosana. Kwa sababu gani? Kuna wale walianza kuimwa mshahara wao. Kuna wale viongozi walikuwa tayari wanaenda katika maeneo haya wanatengeneza kikosi, wanaibia raia population. Gesi wazalendo nao wanatengeneza. Kumbuka waasi M23 wanasema hawalipwi. Wawalipwi, wanalipwa kupitia hiyo bunduki. Gisi wazalendo nao walipewa bunduki. Saa hizi wazalendo wanatega makamba barabarani, wanapata sabuni, na hivyo ndio M23 nao wanaishi. Na kuna wengine tulizungumza, kwa sababu jambo hili atuteteye M23, wana maarifu, wanaharibu na wanaua. Jeshi la FRDC wanaua na wanaharibu, kwa sababu hatuwezi kuzungumza kusema wote ni mainosa, wote ni wanajeshi, na mwanajeshi akiwa kwenye uwanja wenye mapigano hakuna huruma, kwa sababu wanajeshi ni watu wenyewe, wakiwa kwenye vita hakuna huruma. Watu wenyewe tunajua akiwa mahali ni polisi, polisi ndio aruhusiwe kuua, lakini mwanajeshi na katika miji, ndio maana wanasema nini, polisi ndio inabidi miliki miji kuliko wanajeshi. Wanajeshi inabidi waketi kwenye kambi, hata kama maeneo zinazingirwa na M23 hairuhusiwe kama tayari chama chenyu, kwa sababu tuliona omama la aujourd'hui Goma, katika maeneo zingine mapolisi mumetengeneza mapolisi, acha polisi ifanye kazi, kwa sababu polisi nao wasitrainiwe kama wanajeshi, waanze kufanya nini, kuelimine population katika mazingira haya. Mashabiki zangu, tukirejea katika taarifa zingine, tukikuja kuwapasha katika maeneo haya, hata M23 jinsi ninavyowaambia, hata M23 kwa saizi wamechoka na hili vita. M23 wamepoteza ndugu zao, wamekufa kwa wingi zaidi. Ili jambo la kuambia mashabiki zangu, M23 wamekufa kwa wingi zaidi, hata kwa wanatamani hili vita lisimame. Serikali ya Kongo imekufisha wanajeshi kwa wingi, hata nao wanatamani vita lisimame. Wanajeshi wa wazalendo, kwa sababu tunazungumzia wale wanaingia kwenye vita, wale nao hawafurahii vita. Lakini sasa watu wenyewe wako na shida mingi zaidi ni sisi le population, sisi wakaaji ndio tuko na changamoto, hatujui hii vita itaisha lini, kwa sababu wakaaji wengi wameishi maisha ya ukimbizi. Raia population wengi wameishi maisha mbaya zaidi. Raia watoto wengi wamekufa, watoto waende kwenye shule, wazazi wao wamekufa, watoto wao wamekufa. Kwa sababu tangazo utaona tangazo tu wanajeshi, hautajua population ni wangapi. Kwa sababu kitu yenyewe wajue, upande wa wanajeshi wa M23 wanatuma mabombe zimeenda kwenye jeshi, wanatuma mabombe mahali FRDC wako. Kumbuka kule kwenye wanatuma mabombe kuna raia population wanakufia huko. FRDC inatuma mabombe mahali population ama M23 wako. Kumbuka hivi vyama, hivi serikali, mapambano yenye iko ni mapambano iko katika maeneo zenye zinazingatiwa na population, na katika maeneo kunazingatiwa population unabidi wafu wafe, Kwa sababu hauwezi kuniambia unaweza kutuma bombe wewe, hiyo bombe yako haitakuja mara moja contrôler tu M23, itacontrôler tayari population. Bombe yako M23 hautacontrôler bombe yako ipige mara eneo ya Baraka, uniambie hiyo bombe itapiga mahali tu Baraka kwenye kuna jeshi tu, itapiga mahali jeshi, population wako. Hili ndio changamoto, wanajeshi wote inabidi wakuwe na jua tayari, hata wale makamadari, wale wa viongozi. Kumbuka wanajeshi wanapiga kupitia mpango inapewa na viongozi wao. Kumbuka upande wa M23 inabidi mkuwe na utaratibu kwenye uwanja wa mapambano. Mukipiga mabunduki zenyu, mukipiga masasi zenyu, mujue tayari ya beaucoup de population la kuna wakaaji wanakaa katika maeneo haya, kwa sababu wale wakaaji mkiwaua kesho mtaongoza wana kina nane? Wanajeshi wa FRDC, wazalendo, mukipambana katika maeneo munajua hapa kuna population, musitumie vifaa vingine, kwa sababu hizo vifaa, kumbuka hizo vifaa zinabomoa. Hawezi kuniambia utatuma drone, mabombe hizo, mabunduki kule kubwa kubwa, zitapiga mahali popote, zitasambaza manyumba karibu 10, watu wakufie ndani, unaelewa? Lakini kumbuka ni population wale watakuwa wamekufa, wale ni wanajeshi wa kesho, wale ni wanajeshi wa kesho. Wanajeshi ya M23, hata kama nyinyi mnaweza kumiliki, kama tuseme mtamiliki Kongo, kama raia population wote mumewaua, population yote mumewamaliza, mutamiliki mjini tu haina raia population, itakuwa bure. Na hata nyinyi hamwezi kumaliza siku 2 katika eneo, kwa sababu ukiwa ndio maana unajipata mwanajeshi aweze kumiliki kijiji kenya akina raia, kwa sababu hatapata formation. Sasa kama population mnawatesa, FARDC population mnawatesa, jambo litakuwa wapi? Sasa ili ni hatua nyinyi viongozi wa kiserikali, nyinyi majemedari, muko kwenye uwanja mapambano, mukwe mnajua mpango wenye vita, na kama vita itakuwa, mutafute mahali mnajua tayari M23 wanapita huko, mwende muwatege kwa njia, mpambanie huko. FARDC M23 mukijua tayari FARDC wanatembea eneo fulani, mwende mutege FARDC kwa njia, mupambanie huko, vita zenyu zimalizie kule kule tu, sio mahali population wako. Kumbuka ni media Goma TV inatangaza haya habari na inazoea kuchambua habari moja kwa moja la kusaidia mikutano la raia population, na sisi wakahaji tuwe na upendo, tuache mambo ya tribalism, tuache ukabila, na hizi ukabila sisi population yetu tumeleta vita. Ukabila imeanza na population na ikafika mpaka hatua vita ikaingia kwa wanajeshi, ikaingia mpaka ikachukua maeneo fulani, ndio maana inaleta hatua hizi. Mashabiki zangu, nakutakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye, Mungu awabariki kupitia media Goma TV na kupitia media Bukavu TV. Bye bye.